Samia Suluhu Hassan amewataka mawaziri wa nchi wanachama wa taasisi inayodhibiti silaha ndogo na za kati katika nchi za maziwa makuu kutafuta mbinu za kuweza kupunguza silaha nyingi zilizopo mikononi mwa watu kwa kuweka alama ambayo inaweza kutambulisha nchi. Taarifa ya Jamila Omar inasoma hapa studio.
Akizungumza jijini Arusha mara baada ya kufungua mkutano wa 8 wa mawaziri wa nchi wanachama wa taasisi inayohusika na udhibiti wa silaha ndogo na kati unaolenga kuzungumzia udhibiti na matumizi ya silaha katika nchi za maziwa makuu na pembe ya Afrika, Makamu wa Rais amesema iwapo silaha zitakuwa na alama itakuwa rahisi kutambua imetokea nchi gani hata kama itatumika katika matukio ya kihalifu. Pia amewaomba wajumbe hao kuwashirikisha wanawake wakati wakitafuta suluhu ya silaha hizo katika mchakato wa kuwaletea amani.
Waje na maamuzi ambayo yatatupa muafaka wa nini tufanye kupunguza silaha hizi nyingi kuwa mikononi kwa watu. Lakini pia tumehimiza kwamba silaha zilizoko mikononi kwa watu ziwe na alama, ziwekewe alama. Na kwa bahati nzuri Tanzania tumeanza kuhakiki silaha zilizo mikononi kwa watu. Kwa hiyo tumesema nchi zote wafanye hilo zoezi, ziwekewe alama ili tuweze kujua silaha yoyote ikikamatwa kwenye uhalifu au jambo lolote, tunajua imetoka nchi gani.
Waziri wa mambo ya ndani Charles Kitwanga amesema anatarajia kuwa baada ya mkutano huo watatoka na mapendekezo ambayo yatakuwa na udhibiti bora wa silaha ndogo na za kati.
It is my expectation that at the end of the day we will achieve our goal of addressing the problem of illicit proliferation of small arms and light weapons in a holistic.
Naye katibu Theoneste Mutsindashyaka amesema iwapo hayatadhibiti matumizi ya silaha ndogo na za kati, silaha hizo zitaendelea kusababisha vifo.
Estimated that the use of these everyday weapons of mass destruction causes the death of up to a half million people worldwide every year.
Mawaziri hao wanataja kuwa silaha ndogo milioni 100 ziko barani Afrika kati ya silaha ndogo milioni 875, jambo ambalo amesema linawatafutia ufumbuzi.